Ya jamii, Mzee Karia hatuchelewesha kabisa.
Ali msije mkaja kulia huku mnasimulia.
Safari hii hatufiki penalty za kutokea. Subutu. Safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya. Hiyo wewe umesikia jina kusema kempu yetu itakavyokuwa? Unasikia story ya kempu yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia wewe vizuri?
Hebu tupe.
Kempu inaanza Avic, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya, kote huko tunamwinda mtu huyo. Hatupati 10. Hazifiki 10.
Itategemea na yeye alivyojipanga.
Tulikaa Avic peke yake zikawa 7. Haya, tumeweka Avic, tumeongeza Ulaya, tumeongeza South Africa, tumeongeza Kenya, hazifiki 10. Pili, kiongozi anajiuzuru kwa mawe. Kama unakuwa na mashabiki leo, ndani ya wiki 3 mashabiki wanakwenda jela, mashabiki wanafukuzwa. Maana hivi tena hamjazungumza kabisa waandishi wa habari. Mashabiki ambao waliifanya timu iwe klabu bora ya mashabiki, ile tuzo ya mchongo si mnaikumbuka? Wakaitwa mashabiki bora. Hao mashabiki ambao walikuwa wavumilivu. Timu imesajiliwa hovyo, timu inaendeshwa hovyo, wakawa wavumilivu, wakavumilia na timu. Leo hii wametimuliwa, wamefukuzwa. Yaani kama mtu kashika jiwe kaona mbwa yuko mbele kampiga na mawe. Ni tukio la hovyo ambalo nyie mmeshindwa kulisemea. Mimi nalisemea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote, na hii ni haki yangu kabisa. Makolo mnaburuzwa mno. Historia pekee ambayo mnaweza kuiandika kwenye kitabu chenu ni historia ya machozi, jasho na damu. Kwa furaha kuna. Hii tukio la kutimuliwa watu, yaani watu wanataka kutoa maoni yao kwamba jamani, mnatuburuza, mnafanya maamuzi ya kuwatimua. Niseme kabisa mashabiki wa Makolo ambao wametimuliwa, Makolo sio mama yao mzazi. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nawakaribisha wasiteseke. Wote waliotimuliwa kwenye timu zao, waliofukuzwa bila heshima, na wakaribisha waje. Hawawezi kudhalilika. Yaani timu iliyosajiliwa hovyo wao waliivumilia, alafu mwisho wa msimu wanataka kutoa dukuduku lao, wanafukuzwa. Haliwezi kuwa sawa hilo jambo, na kama mwenyekiti na hapa mudi ishaanza kuchange. Kitendo hiki ni kitendo cha hovyo kimefanyika, mudi imechange kwa sababu kuna haki imedhulumiwa. Kuna watu wamepambana na makosa ya watu wengine wakavumilia msimu mzima. Msimu umeisha, hawa watu hawana mawe, hawana mapanga, hawana bastola, wanakwenda kukutana kuzungumza, mnawafukuza. Polisi washafanya jukumu lao kwamba kuzuia mkutano wao, lakini mmewatimua. Mna hofu na nini? Mtu akiongea ameenda jela, akiongea mwingine mnafukuza. Mna hofu na nini jamani? Mna hofu gani? Mimi niwaambie, hawa waliotimuliwa wawili ni mashujaa. Mashujaa wa Makolo wamepatikana leo. Wengine wakishindwa kuwaunga mkono wenzao, mwakani zitafika 10. Sasa hiyo mwakani ya ahadi yangu naitoa.
Mnafunga
10 zitafika. Na uzuri Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mchezo wa kwanza tu. Yaani baada ya wao kujitafuta na mawenge yao haya chupli chupli haya, mechi ya kwanza na Yanga Afrika ngao ya jamii.
Wanafanya usajili mzuri wamefanya.
Ndugu yangu, usajili mzuri, kucha hizo ufike saluni uweke vidole hivyo wapake.
Viongozi
Wewe unafikiri usajili mchezo? Wewe unafikiri usajili mchezo ufike tu hivi? Kwa tajiri alikuwa weke, unajua wenyewe mnashindwa kuelewa. Yaani hapa mnanipandisha mudi. Tajiri alikuwa anatoa hela muda mrefu. Shida walikuwa wanasajili watu wabovu. Yaani hela haijawahi kuwa shida, shida ilikuwa watu wabovu. Sasa hawa watu wabovu.
Kama unaogopa hivi kurudi kwa tajiri.
Nani tajiri?
Ndio maana nataka Mangungu aendelee.
Sikiza tajiri, na mimi nishakwambia watu mmoja. Leo tajiri mwaka jana, sio ndugu zangu wamfanye research. Mwaka jana alikaa Instagram akasema wana Simba mnataka wachezaji gani? Tajiri ndio amesajili wachezaji, timu imeshika nafasi ya 3.
Kina Jobe.
Hawa kina Jobe, kina Miquissone ndio amesajili. Mangungu anaingia wapi hapo? Yaani timu asajili Modoji, alafu lawama aende kumpa Mangungu.
Sasa mwanzo yeye alikuwa anatoa tu hela.
No. Yeye ndo alikuwa Instagram mwenyewe. Anasema wana Simba muda wa usajili, tuambie mnataka nani aondoke, nani abaki. Wana Simba wanasema nataka Miquissone, akumleta Miquissone. Tuseme kwa kumleta.
Kaja.
Sasa mtu tajiri amesajili mwenyewe, halafu unaenda kumlaumu nani? Mangungu. Ndio maana tukasema Mangungu pamoja na upole wake, haya mamlaka ambayo ametumia kidogo yataonesha, yatashikisha adabu. Ndugu yangu nakwambia, kipindi tajiri unasema na hela, ana hela. Ana hela mnasema nyie.
Amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Yaani timu dunia ichezi. Unaelewa?
Wanasema miaka 4, 2018, corona bado.
Narudia tena. Brother. Corona imeanza 2019, inaitwa COVID-19. Ilianza rasmi 18, ilishamiri 2019, 2020 na 21. Yeye amechukua ubingwa kuna kipindi cha corona. Dunia haina corona sasa hivi, achukua ubingwa.
Ndo karudi sasa.
Karudi sasa. Anaenda kombe gani? Kombe la Maluzo aliofeli.
Sasa karudi vipi? Mbona karudi vipi?
Kaenda sikiliza brother. Anaenda kuna kombe la Maluza waliofeli. Mdogo wangu anakuambia akili za kawaida za kwenda shule. Simba watasajili kikosi kwa ajili ya kwenda shirikisho. Unanielewa? Yanga Afrika atasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Azam watasajili kikosi kwa ajili ya kabingwa. Level hizo ziangalie. Hakuna mchezaji yote mkubwa barani Afrika hakaja kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho. Cristiano Ronaldo aondoka Manchester United kwa sababu hakutaka kucheza Europa, akaenda kutafuta timu ya Champions League. Uongo kweli? Kwa wachezaji ambao watasajili ni wachezaji wa shirikisho, sio wachezaji wa klabu bingwa, mdogo wangu. Kwa maana yake tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Na Mo amerudi kwa sababu kipindi kile akiwa klabu bingwa akiingia tu robo finali anasema timu inampa hasara. Karudi kwa sababu timu ipo kuna shirikisho, hawezi kutumia fedha nyingi kwa sababu kwa kulinganisha na klabu bingwa. Klabu bingwa mchezaji class A au class B ni lazima utoe bilioni 1, bilioni 2. Huku shirikisho kombe la Luza wachezaji hata milioni 50, milioni 10 unasajili. Ndio maana amerudi kwa sababu anaamini, kwa sababu huku shirikisho hatumii fedha nyingi.
Hata mbangu.
Apate hasara.
Unanielewa? Hawezi kupata hasara.
Mimi mwalimu nimekuelewa. Sasa Godi njoo. Tuanzie hapa kwenye
Hapa.
Mimi mwalimu akisema nimemaliza.
usajili. Tunaanzia hapo. Huyu si amezungumzia usajili. Ahmed Ally anasema baada ya tajiri kurudi.
Semaji la madunduka.
Baada ya tajiri kurudi wao wanaenda kushusha wachezaji wa La Liga. Mwalimu kasema wa milioni 50, yeye wanashusha
Yaani kama mwalimu umemwelewa, naweza nikakutolea mfano mdogo, yani kwa elimu ya kawaida. Malengo ya Real Madrid kwenye usajili na malengo ya West Ham, sijui Aston Villa wanaocheza Europa yanafanana. Yaani ukiangalia Real Madrid wanavyomtaka Mbappe, Real Madrid wanavyosajili vile wanachukua Ronaldo, sijui Benzema, akina Luis Figo, na malengo ya West Ham ambao wanashiriki Europa League yanafanana. Ndio maana mwalimu anakuambia wale watafanya usajili kwa sababu wanashiriki shirikisho, mfano Mbangula, si umeelewa? Yaani Kichuya, Shiza Ramadhani wachezaji wa shirikisho sasa, Shiza Ramadhani, Kichuya, wanaweza kuwaleta pale, yani wale wachezaji average ya kwamba hawana gharama na watacheza shirikisho.
Ngula. Sasa ukishindwa.
Hata kuna siku mkiwaambia watembee kwa miguu sawa.